بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Khudh Aqidatak, chukua aqida yako, na tuko katika anwau tauhid wa fawaiduhu, namna ya tauhidi na faida zake. Na jana tumesoma limadha arsala Allahu rusula, na leo tunasoma katika darsa ya saba, anasema sual, ma huwa tauhidu rabbi, nini tauhidu rabbi, yani kitu gani kumpwekesha, wanampwekesha kwa namna gani? Tauhidu rabbi yani wanaita rububia. Tauhidu hii tauhidu rabbi ni tauhidu rububia. Nayo anasema jawabu lake ni tauhiduhu, kumpwekesha yeye Allah biafalihi, kwa yale anayoyafanya, yani kwa matendo yake anayoyafanya yeye Allah. Kumpwekesha yeye katika afaalihi, katika yale matendo yake anayofanya, yale mambo anayofanya yeye Allah, kumpwekesha katika hayo. Mfano kal khalqi, kama kuumba, kwamba yeye unampwekesha Allah ndio peke yake ndio mwenye kuumba, wa tadbir, na kuyapanga mambo, wa ghairihima, na yasiyokuwa hayo. Hayo yote ni katika mafaali Allah, ni vitendo ambavyo Allah anafanya, mambo ambayo anayafanya yeye Allah, na hii ndio inaitwa tauhid rabbi, yani rububia. Maanake inahusisha vitendo anavyofanya Allah kama ya kuumba, warzaq, kama hiyo tadbir na mengine mengi. Hiyo hii ndio inaitwa tauhid rabbi. Qala Allahu, amesema Allah Taala aliye mtukufu aliye juu, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zake yeye Bwana wa ulimwengu wote. Bwana wa ulimwengu wote. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta rabbu samawati wal ardh, wewe ndio Bwana wa mbinguni na ardhini. Hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim kwamba ni hadithi sahihi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni tauhidi rabbi rububiyya, tauhidi rabbi rububiyya, rabbil alamin maana yake ni Bwana wa ulimwengu wote, yani kumpekesha yeye rabbi katika afaalihi, katika vitendo vyake anavyofanya, katika yale anayoyafanya yeye, kwamba yeye peke yake ndio ayafanyayo, hakuna wanayeshirikiana naye katika hayo. Allah mwenyewe anasema alhamdulillah, sifa njema zote ni zake Allah rabbil alamin, Bwana wa ulimwengu wote. Yake yeye ndio anauendesha na ulimwengu wote, na yeye ndio anaopangia, ndio alopangia mambo yake na ndio anafanya uende yeye. Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema wa anta rabbu samawati wal ard, wewe ni Bwana wa mbinguni na wa ardhini. Maana wewe ndio unavisimamia na kuviendesha vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, na mbingu zenyewe na ardhi zenyewe ni wewe Allah tabaraka taala. Hii ni darsa yetu ya saba, itaishia hapa leo biidhnillahi tabaraka taala, na tulichokisoma kwamba tauhidu rabbi ni kumpwekesha Allah, yani tauhidu rabbi, tauhidi ya rububia, yani kumpwekesha Allah katika afaalihi, yale anayoyatenda anayoyafanya yeye Allah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.